Hello guys, karibu kwenye part 2 ya namna ya kuwa kiongozi bora. Kwa majina naitwa Robert Malisa na nitaenda kukupa pointi nyingine ya namna ya kuwa kiongozi bora. Kama hukuona part 1, hakikisha unaangalia kwenye akaunti yangu hapo. So point ya leo inasema how to criticize and not be hated for it. Yani namna ya kumkosoa mtu na usichukiwe kwa hilo. Kwa kweli ukiwa kiongozi utakutana na situation nyingi sana ambavyo unabidi umkosoe mtu kwa kitu ambacho anafanya. Inawezekana kwako ni upuuzi au ni upumbavu, lakini inabidi umkosoe. Sasa kuna njia ya kumkosoa mtu akuchukie na kuna njia ya kumkosoa mtu asikuchukie, lakini ajirekebishe. So ukimkosoa mtu directly anakuchukia, na njia pekee ya kumfanya mtu aweze kutambua au uweze kumkosoa mtu bila wewe kuchukia ni muonyeshe mtu kosa ambalo umelifanya indirect, okay? Yani usimuonyeshe direct kwamba kwa nini umefanya hivi, kwa nini umefanya hivi. Tafuta njia ambayo unaweza ukamfanya huyu mtu aone kosa lake, lakini bila kumwambia straight kwamba umekosea hivi, okay? Kwa mfano nakumbuka miaka 2 iliyopita kipindi ambacho nimepata ajira yangu ya kwanza, kuna kipindi bosi wangu alikuja kazini ghafla and akakuta kuna wateja wapo wanasubiria wahudumiwe, na mimi nilikuwa busy nachezea simu, okay? Hakunifuata direct kwamba kwa nini unachezea simu, aanze kunigombeza, no. Alichokifanya alienda kuhudumia wale wateja mwenyewe, na alivyofanya tu hivyo automatic mimi nilivyoona anahudumia wateja, kwa kweli nilishtuka na nilikuwa na hofu sana, na nilitambua kosa langu kwa kweli. Of course boss hawezi kuhudumia wateja. So baada ya hapo alivyohudumia hudumia ndo nikaja pale nikaendelea mimi kuhudumia. So kuanzia siku hiyo nilikuwa makini sana kwenye hilo swala la kufanya kazi pale, kwa sababu sikutaka tena situation irudie. Lakini kama ulivyoona amenikosoa, lakini hajaniambia direct kwamba umekosea. Alitafuta tu namna ambayo mimi nitatambua kosa langu na nitaweza kujirekebisha. And so aliweza kunipinga bila mimi kumchukia. Okay? Kwa sababu angeweza kuja tu ghafla, kwa nini wateja hapo na wewe ufanye chochote? Unachezea tu simu, sijui nini, kuanzia leo hamna kutumia simu. No, alitumia njia hiyo kunikosoa na kwa kweli mambo yalienda fresh. So hata wewe unaweza uangalie kwenye situation ambayo unayo kama kiongozi. Hii njia itakusaidia kumkosoa mtu bila kuchukiwa. So wait kwenye part 3, hakikisha unanifollow, like na kushare hii video kwa viongozi wengine. See you.